Children who aren't thinking very carefully.
Ushindi wa kasisi Raphael Warnock unaotabiriwa na vyombo vya habari vya Marekani dhidi ya mpinzani wake Senator Kelly Loeffler unafuatia kampeni kali na kabambe ya wiki 9 katika jimbo hilo ambalo kwa miongo kadhaa sasa linashikiliwa na Republican. Kura zikiwa karibu zote zimehesabiwa, Warnock ambaye anakuwa seneta wa kwanza Marekani mweusi wa jimbo hilo anaongoza kwa zaidi ya kura 40,000.
This tonight, I am going to the Senate to work.
Akiwahutubia wafuasi wake jana usiku kupitia mtandao, aliahidi kufanya kazi kwa maslahi ya Wageorgia wote. Warnock anasema ana matumaini ushindi wake ambao hakuna aliyetarajia utakuwa mfano kwa vijana kwamba kila kitu kinawezekana.
We were told that we couldn't win this election.
Tuliambiwa hatuwezi kushinda katika uchaguzi huu, lakini leo usiku tumedhihirisha kwamba tukiwa na matumaini na kufanya kazi kwa bidii na kushirikiana na watu wote, basi chochote kile kinawezekana.
But tonight, we prove that with hope, hard work, and the people by our side, anything.
Kwa upande wa kinyang'anyiro cha uchaguzi wa pili, Mdemokrat Jon Ossoff, mwandishi habari, anaongoza kwa zaidi ya kura 12,000 dhidi ya Senator Mrepublican David Perdue anayegombania mhula wake wa pili wa miaka 6 katika Senate. Ikiwa wa Republican watashindwa katika kupigania kiti hicho cha pili huko Georgia, basi hilo litakuwa ni pigo la pili kwa hii leo kwa Rais Donald Trump na wa Republican wanaopinga matokeo ya uchaguzi wa rais ambayo yanathibitishwa rasmi hii leo na bunge la Marekani. Na licha ya Trump kudai kumekuwa na wizi katika jimbo la Georgia, wafuasi wake wamejitokeza kwa wingi kupiga kura. Lakini Richard Whitney, mfuasi wa Trump, anasema asingelipendelea kuona wa Democrats wanashinda viti vyote viwili.
I don't want the Democrat Party to have excessive amount of power in the United States Congress.
Sitaki chama cha Democratic kuwa na madaraka kamili kwenye bunge. Sababu kubwa ni kutokana na jinsi serikali yetu ilivyo hii leo.
The main reason is because the way our government is today, it's not we the people anymore, it's us the government.
Sio sisi wananchi tena, bali ni serikali.
Wafuasi wa Trump pia wamekusanyika hapa mjini Washington tangu jana kwa maandamano hii leo makubwa kudai kwamba kulikuwa na wizi wa kura wakati wa uchaguzi wa Novemba, wakati bunge litakuwa linaidhinisha matokeo rasmi. Laura Uvuale, mfuasi wa Trump, anasema kuna haja ya kurudia tena uchaguzi huo.
If they want to do another election.
Ikiwa wanataka kufanya uchaguzi mwingine, basi wacha tupige kura kwa mara nyingine, lakini bila ya mashine zilizokuwa zinahesabu kura za uongo na kufanya mambo yasiyo sawa. Donald Trump alishinda uchaguzi.
Kabla ya uchaguzi wa jana, wa Democrats walikuwa na viti 48 dhidi ya 50 vya Republican kwenye baraza la Senate. Hivyo kutokana na ushindi wa Warnock na uwezekano wa Ossoff kupata ushindi, wa Democrats watakuwa na viti sawa na wa Republican 50 kwa 50, na hapo kumpatia nafasi makamu rais mteule Kamala Harris ambaye anakuwa rais wa baraza hilo kuongoza kazi za baraza hilo akiamua na kupiga kura kuwapatia wingi wa Democrats. Wa Democrats tayari wana wingi mdogo kwenye baraza la wawakilishi. Hivyo kutokana na kuchukua udhibiti wa mabaraza yote mawili, Biden ataweza kupendekeza mageuzi muhimu katika ajenda yake ya kisiasa, ikiwa ni pamoja na kuimarisha huduma za afya, kurudisha sheria za kudhibiti mazingira zilizoondolewa mnamo miaka 4 ya utawala wa Trump na kujaribu pia kulegeza sheria za uhamiaji. Lakini pindi wa Republican watachukua tena udhibiti wa baraza la Senate, basi hali ya kisiasa ya Biden itaweza kuwa ngumu na huenda akalazimika kufanya majadiliano ya mara kwa mara na wa Republican juu ya masuala tete.
The chaplain will lead the Senate in prayer.
Abdu Shakur Abud, Sauti America.